Harakati za Bongo.
Mambo vipi mzee?
Poa, inakuwaje kaka?
Kama kawa.
Ah, fresh kabisa.
Tumeona leo umekuja kuzindua movie yako ya From Nigeria. Unaweza ukatuambia ni movie ambayo ina maudhui gani?
Ah, movie ya From Nigeria, unajua humu nimejaribu kuchanganya ladha tofauti tofauti. Umeona kuna comedy kidogo, kuna userious kidogo, kuna mafunzo. Yaani kwa hiyo hii From Nigeria naweza nikasema kwa namna moja au nyingine ni movie ambayo inapaswa kuangaliwa na Watanzania. Na katika kuangalia na Watanzania ni baba, mama, mtoto, wote wanaweza wakaiangalia hii movie bila kugeuza macho pembeni. Yeah.
Sasa wewe umekuja na From Nigeria, lakini nyuma hapo kitambo kidogo Kanumba aliwahi kufanya movie inaitwa Dar to Lagos. Ni kuna mfanano wowote au ikoje?
Hapana, hii haifanani na ya Kanumba. Dar to Lagos na From Nigeria ni vitu viwili tofauti kwa sababu From Nigeria actually sijaishutia Nigeria, lakini story imeanza Nigeria, nimeipokea airport. Story imepokelewa ikiwa airport Dar es Salaam. Kwa hiyo story imeanzia pale, na huyu mtu main character wa hii movie alikuwa anatokea nchini Nigeria, ndio maana imeitwa From Nigeria. Yeah, ni movie fulani ambayo naweza nikasema mimi kwa Tanzania ni upcoming wa kwanza kuweka hela nyingi sana kwenye kutengeneza From Nigeria. Umeona? Na hata kwenye mauzo mimi ndo mtu niliyeuza sinema bei ya ghali kulikoni mastaa au wasanii wote waliowauza movie kwenye TV station. Yes, kwa sababu hii From Nigeria ni movie ambayo niliinvest hela nyingi sana. Katika kuinvest hela nyingi, maproducer, maamini wasambazaji wengi walikuwa hawawezi kuinunua. Sasa na mimi sikufanya kwa ajili ya kuwalenga wale maproducer ambao wananunua movie. Unajua maproducer wengi wanakuwa wanafanya movie wanasema da, tutaenda kumuuzia mtu fulani, lakini mtu fulani limit yake ni kiasi kadhaa, kwa hiyo hawatoki nje ya ile budget. Mimi nilifanya hii movie nikasema ambaye atajua kama kuna story nzuri, kuna movie nzuri, atakuja ataifuata. Kweli Star Time katika kuperuzi peruzi akaona From Nigeria. Na nilipokuwa nimewatajia dau akasema yes, you deserve kulipwa kiasi hiki unachokitaka.
Imetumia kama ngapi hivi?
Bana, mpaka namaliza production movie ishakuwa imekula karibuni milioni 50. Mpaka naanza advertisement na vitu vingine kuipublish nini vitu kama hivyo, kama 70 fulani vimekatika.
Na hiyo 70 imekatika kwenye nini? Kwa maana ya
Unajua hii movie kwa mara ya kwanza tumeweza kujenga benki. Unajua hakunaga movie ambayo ishachezewa ndani ya benki ndani ya Yes, tumejenga benki yetu.
yani benki mmejenga kabisa, yani jengo.
Sawa, tumejenga benki. Movie ina washiriki zaidi ya watu 500 walioshiriki kwenye hii movie.
Au 500 umefanya nini huko?
Au 500 kila mmoja alikuwa na sini yake. Si unajua movie za mbele watu wanashiriki.
Au unamhesabu hata yule mpita njia naye unamhesabu kwenye
Sasa ameshuti movie lakini naye ni mshiriki, naye tulimtafuta tukamwambia pita hapo, kwa sababu unajua lazima tuweke uhalisia. Unajua hamwezi mkakaa kichochoroni mkaongea labda dakika 15 au kwenye barabara mkaongea dakika 15 au 20, asipite hata mpita njia. Kwa hiyo lazima wale muwatengeneze. Utapita hivi, utafanya hivi, hivyo, yani wamelipwa.
na wamelipwa.
Tunapokuwa tunafanya movie ya From Nigeria tuliweza kufunga baadhi ya mitaa. Tuliwalipa security, fungeni mtaa, fungeni mtaa tufanye movie. Hii From Nigeria tulipokuwa tunashoot tumeweza kustopisha airport shughuli zisiendelee ndani ya masaa 3 tunashoot From Nigeria.
Airport hii Julius Nyerere,
Airport hii.
kwamba ndege hazitui wala hazing'oi.
Ndege haziendi, ndege hazipandi. Tunashoot take 1, inapigwa kamera take 1, take 2. Kwa hiyo tulifanya katika mazingira fulani hivi ya international, kwa sababu unajua sasa hivi inabidi tu focus kwenda mbele.
Ilikuwaje rahisi kusimamisha shughuli za airport pale?
Ili ni malipo tu. Wanakwambia utalipia kiasi kadhaa. Yes, nita afford kulipia. Ninachokitaka nipate kitu kizuri. Kwa unalipia, vitu vingine vinasimama, watakwambia muda fulani hebu njoo tutasimamisha hivi na hivi na hivi, wanaangalia ratiba zao, vitu vingine vyote vinasimama, unashoot, unamaliza, unaondoka. Kama mbele yani.
Okay, nikitazama hapa movie yako walioigiza wengi ni Watanzania na ni Waswahili na inaenda kuonyesha kwenye Star Times Swahili. Lakini title ni From Nigeria. Kwa nini?
From Nigeria kwa sababu story imetokea nchini Nigeria.
Nazungumzia lugha. Kwa nini usiseme kutoka Nigeria?
Yani lugha, unajua hivi lugha ni mbwembwe tu. Unajua Watanzania sometime, unajua ukiwawekea lugha labda za Kiswahili, unajua ni mvuto.
Unajua ukiongea yani
Uliona kama unaipunguza hadhi hivi au? Lakini sasa inabidi tutangaze lugha yetu pia.
ndio tunatangaza lugha, na ndio maana ndani tumeweka lugha na vile vile tumeweka subtitle, kwa sababu unajua hatufocus kwenye mazingira ya hapa Bongo. Amini kwamba sasa hivi tunafanya movie, tuna focus international. Ukiandika kutoka, kuna mtu nje itampa shida. Kutoka ndo nini? Kutoka ataanza kutafuta sijui nini na nini. No, akiandika from Nigeria anajua hii ni kutokea Nigeria. Kwa hiyo ataingia ndani atakuta kuna Kiswahili, kuna subtitle ya Kiingereza, mambo mengine yanaenda.
Okay. Kulikuwa na ugumu gani au rahisi gani wa kukutanisha mastaa kama ulivyokuwa unazungumza, umekutanisha mastaa wakubwa hapa Tanzania?
Ebane, ugumu ulikuwa mkubwa sana. Unajua unapokuwa unafanya sinema ambayo imekuzidi, yani unajua upcoming wengi wanakuja wanakuwa wanataka sinema labda ya dakika 10, 15, umeona? Wanaangalia sinema ya dakika 10, 15, wanataka sinema ambayo ni fupi, lakini hii sinema ni sinema fulani ilikuwa ni kwanza story yake ni ndefu. Kwanza ma producer, ma script writer kama watatu hivi walishindwa kuiandika hii story. Umeona? Nilipompelekea script writer watano ndo akaweza kuiandika hii story. Umeona? Kwa hiyo ninachokuwa na magumu niliyoyapitia ni mengi. Unajua movie yangu ya kwanza vitu vingi nilikuwa sivijui, lakini nilikuwa nataka vifanyike kama vilivyo.
Sasa movie ya kwanza imekuwaje rahisi au imekuwaje, yani umewezaje kuwashirikisha mastaa wakubwa ambao wameshafanya kazi kubwa hapa Tanzania?
Hakuna kitu kinachoshindikana mbele ya pesa. Niliwaita nikamwambia unataka shilingi ngapi? Nataka kiasi kadhaa, nikamsainisha contract lako hiyo hapo, naomba uhudhurie kwenye movie yangu. Basi unajua maproducer wengi wanafeli kwa sababu wanakuwa wana mkono mfupi. Wao mastaa wanataka hela na walitangaza jina lao ili wapate hela.
Wewe ulikuwa unamdhamini kwenye hii movie? Ulikuwa unamdhamini?
Hakuna mdhamini. Mimi mwenyewe tu nilijipanga. Nilikuwepo kwenye game before. Mwaka 2012 niliingia kwenye game. Nilipolisoma game nikaona kumbe nisipokuwa na hela siwezi nikatusua, kwa sababu inabidi nifanye vitu ambavyo ni wonders. Umeona? Kwa hiyo nilipoona ninatakiwa nifanye vitu wonders, kabidi nirudi kwanza nyuma, nitafute hela. Nilivyotafuta hela ndo nikaja nikaproduce cinema from Nigeria, na ndio maana ukuta imekuwa ni sinema kubwa kulikoni hata naweza nikakwambia kuna maproducer mnao wajua mastar hawajawahi kutumia budget kama niliyotumia kwenye From Nigeria. Na ndio maana hata mastar nilipokuwa naingiza hela walikuwa wanasema wewe hii unafikiria itakulipaje? Nikasema msifikirie hapa, fikirieni pale. Tengeneza kitu kizuri, mnunuzi atapatikana. Na kweli Mungu si Asmani, Star Time wamekuja wakaniambia sinema yako vipi? Nikamwambia sinema yangu imekaa 1 2 3, wakaniambia yes, una deserve kulipwa hiki kiasi cha pesa ambacho umeweka. Hebu tu wakanilipa, tukasainishana contract vizuri. Bana, Star Time wamethubutu kufanya na Star Time wanaweza.
Kitu kimoja kwa mtu ambaye atataka kuitazama hii movie unamwambia nini?
Asubiri kuona vitu vizuri ndani ya From Nigeria. Asubiri kuona vitu ambavyo havijawahi kutokea. Unajua vitu vingi ambavyo vimetumika humu ni vitu ambavyo havijawahi kutokea kwenye sinema nyingi za kibongo. Kama kujenga benki, haijawahi kutokea kwenye sinema ya kibongo, benki imejengwa. Umestopisha shughuli za airport ndani ya masaa 3, sinema inashuta, haijawahi kutokea Bongo. Ushaiona sinema ambayo imeshutiwa watu zaidi ya 500? Ushaiona sinema ambayo ina mastaa wengi zaidi ya hii?
Bana, hivi vitu ambavyo unatuambia tutaviona kweli?
Vipo. Vipo, kwa sababu ni unajua kuna baadhi ya, kwa mfano kama naweza nikamwambia sini ambazo zimekula watu wengi, labda sini za airport, kwa sababu mtu aliyekuwa anapokelewa kutoka Nigeria alikuwa ni mtu mkubwa kidogo. Alikuwa ni mtu ambaye ana upako, amekuja na mambo yake kutoka Nigeria. Unajua mambo ya Nigeria. Kwa hiyo watu wengi walijitokeza airport kwenda kumpokea. Watu wengi wametokea makanisani, watu wa hivyo. Kwa hiyo unaona kwenye hii story hakuna mtu aliyeshuti sini zaidi ya 5. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo inachukua watu. Unakaa unashuti sini 2 unaondoka, unachukua sini 2 unaondoka, unachukua sini 2 unaondoka, na mazingira tofauti tofauti. Kuna location tumepanda kutoka hapa tumeenda Morogoro kwa ajili ya kushuti sini moja tu kwenye mti mkubwa, kwenye poli kubwa Morogoro.
Sawa, na mimi nashukuru sana kwa time yako.
Haya, asante sana, asante sana.
Harakati za Bongo. Yo.